Nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama, rohoni naumia, hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe wewe, huenda kumbe roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo mama, rohoni naumia ae.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the West Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. As we know, si ni wale mabingwa wa kukupa burudani wewe ukiwa nyumbani kwako, umekaa umechillax, basi ukichukua simu yako una bando la kutosha, ukiingia zako YouTube pale bonyeza Duma TV, subscribe, afu angalia zile follow interview za kutosha. Bwana, leo niko na ndugu yangu Hamisi BSS, utaenda kupiga naye story. So mara yangu ya kwanza kuniona naye bwana. Huyu mchizi mimi nimetoka naye mbali tangu kipindi kile na nini, utajua vitu vingi sana. Brother, vipi?
Poa poa, inakuaje?
Shwari kama kawa.
Kama kawa.
Mbona umepotea kwanza?
Nipo.
Umeadimika sana Hamisi. Nakumbuka mara ya mwisho mimi kuonana mimi na wewe ilikuwa ni after BSS. Baada ya hapo sijakuona tena Hamisi, tulikuwa wapi?
Tupo. Tupo.
Maisha yanasemaje lakini?
Hivyo hivyo tupo, tunasonga, tunasonga, tunasonga.
Muziki unasemaje?
Tupo, tunapambana, tunajisogeza siku baada ya siku.
Mimi nataka kwanza kujua tuanzie kwanza kwenye project zako Hamisi. Na this time umeonekana kutoa video back to back, so, music video unajua kuna baadhi zilikuwa zinaenda viral sana na zingine zilikuwa na kama hazitembei. Sababu ni nini? Kipindi kile tulikuwa tunasapotiwa sana na kipindi hichi labda tumekaushiwa.
Amna, ila kitu kikubwa ni kwamba support ni chache na bado kama hivyo unaona bado sijakuwa kwenye management, sijakuwa na uongozi, bado naendelea kujisogeza mwenyewe. Basi pale alhamdulillah napoweza mimi ndo nakuwa nafanya. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana ya baadhi ya nyimbo kwenda kwa kasi kutokana na support ndogo na kuwa unashindwa kufika.
Unahisi kwa nini tunapokea support ndogo sana kutoka kwa mtaa?
Kitu kikubwa ni kwamba labda unajua unapokuwa na nasema na nguvu fulani labda ya uongozi ama ya kitu fulani, wao wanaweza kusaidia baadhi ya mambo madogo madogo, lakini kama kila kitu unafanya kwa mwenyewe na watu wachache unakuwa unashindwa kufanya.
E bana, last time nimeona kuna upo kwenye lebo Hamisi. Nimeona upo kama upo kwenye lebo si inaitwa si NMDB si inaitwaje ile.
Amna, labda tuliona vibaya, labda sipo kwenye lebo yoyote, na mimi mwenyewe ndo naongea hivi kwamba sipo kwenye lebo yoyote.
Kuna collab lakini ulifanya pale tumetoka.
Ni kama hivyo nilivyosema awali, kujisogeza sogeza, kwa hiyo tunakuwa tunajaribu kufanya vitu tofauti tofauti tukiamini labda tutafika sehemu fulani.
E bana, afu unabadilisha sana account ya Hamisi. Account za YouTube zimekuwa nyingi sana. Tofauti na mwanzo tulikuwa tunajua moja ya Hamisi BSS ambazo zilipanda baadhi ya ngoma na zilifanya poa sana kwenye ile account ya Hamis BSS ya YouTube. Lakini this time tunaona kama account zinakuwa nyingi. What's going on?
Cha kwanza kabla mimi nilikuwa na akaunti yangu binafsi kabla, lakini baada kuna vitu vilitokea hapa, akaunti yangu ikaibiwa, ikaenda tofauti. Ndio maana utakuta kwenye ile akaunti ya mara ya kwanza imebadilishwa jina, lakini bado ngoma zangu zipo, na hata hivyo hamna kitu kipya ambacho kimepostiwa. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimeanza na akaunti mpya ambayo ya Hamisi BSS nyingine. Kwa hiyo hii pia inatokea kwa hivyo akaunti yangu mara ya kwanza kupotea.
Tumeshafanya harakati zozote za kurudisha account yetu Hamisi?
Binafsi mimi nilijaribu katika vile nitakavyoweza, na nilijaribu pia kutafuta watu ambao wataweza kunisaidia, lakini ikawa ngumu kupatikana. Kwa hiyo nikasema namwachia tu Mwenyezi Mungu. Unajua kila kitu ni changamoto, ni vya kupita hivi.
Kuna kauli moja ya mara hiyo anasema kwamba ng'ombe wa maskini hazai. Unahisi kweli hiyo kauli ina maana yote Hamisi kwako?
Mimi sidhani, lakini sina jibu sahihi kwa sababu yani mimi sina jibu sahihi la kujibu na sijui kama ni kweli ama si kweli.
E bana, Hamisi this time wanazungumza kuhusu support mtaani, support zinakuwa ndogo na nini. Lakini wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na mashabiki wengi Hamisi. Nafikiri BSS na Tanzania wote sisi tulikamata tukaweka mkononi kwetu. Tulikuwa tunazungumzwa sisi tu kuhusu Hamisi, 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 unajua zilikuwa nyingi zile. Ile love tulikuwa tunaipata kipindi cha BSS, nafikiri hatuipati tena.
Hamna, nachokimaanisha ni kwamba wakati ulikuwa ni wakati wa mashindano. Kwa hiyo wakati wa mashindano ulishapita na sasa hivi ni wakati mimi wa kufanya vitu vyangu. Kwa hiyo nakuwa napata support chache kwa sababu Watu walishakuzoea kuwa ni mtu wa mashindano, kwa hiyo bado kwenye kazi zako unakuwa ni upokeaji ni mchache, na kama hivyo wanavyosema kuto kupata management au kuto kupata watu sahihi, unakuwa unashindwa kufika vitu kwa wakati.
Mimi nakumbuka kipindi BSS inakaribia kuisha Hamisi, uliahidiwa vitu vingi sana, na mmoja kati ya watu ambao walikuwepo pale walikuwepo majaji, lakini kuna watu pia walikuwepo Hamisi wanapenda the way jinsi unavyoimba na wanakupenda wewe kiujumla pamoja na muziki wako. Wale watu unahisi hawajatusaidia kitu Hamisi mpaka sasa?
Binafsi watu ambao waliahidi ama waliahidi kipindi cha mashindano, mimi kwanza nawashukuru binafsi kwa sababu wao pia wana mchango mkubwa sana kwangu mimi, kwa sababu kumwahidi mtu kitu na hata vile tu kusema hadharani kwamba nitafanya hivi ni kitu kikubwa sana, ni baraka kubwa sana kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nawashukuru tu, na kama naamini kama hawajavitimiza basi ipo siku vitatimia inshallah, vitatimia.
Inshallah. Bana, kina Master vipi? Na Master ni mmoja kati ya mtu ambaye nakumbuka pia, labda kama nakosea utanirekebisha. Alisema kwamba anatamani one day ukafanye kazi naye. Na pia wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye ulithibitisha unatamani kufanya kazi na Master J, mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa jaji. Alikuwa anakupa changamoto sana kipindi kile. Tunakumbuka na Watanzania wote hilo tuliliona. Lakini baadaye akasema sio kwa ubaya, ni kwa sababu alikuwa anataka Hamisi ya kazi, Hamisi move on, atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vipi ahadi yetu alitimiza ile?
Nishafanya kazi na Master J kwa sababu alikuwa ni jaji wangu kama mwalimu wangu wakati wa mashindano, lakini kwa kazi ya muziki tofauti na mashindano sijawahi kufanya, sijapata bahati ya kufanya. Lakini nafikiri mimi siku moja nitafanya naye, na nafikiri tu mambo yakikaa sawa basi kila kitu kitatokea tu.
Wakati BSS inaanza msimu mpya, yani msimu huu mwaka 2020 2021, au sio? Wewe ni mmoja kati ya watu ambao uliitwa pale ukatoa burudani zako na nini, back in the days ulichowahi kukifanya zamani ulikuwa ulikifanya tena pale. Tunatamani tena kurudi kwenye mashindano ya BSS.
Mimi nafikiri kwenye mashindano siwezi kuzungumzia kwa sababu bado nafikiria, lakini tuombe tu uzima, pale itakapowezekana basi itafanyika.
Lakini tuna plani za kurudi kucompete.
Tuombe tu uzima. Tuombe tu uzima basi kila kitu kinawezekana.
Mimi nataka tuzungumzie kidogo lebo ya Konde Gang. Unajua watu wengi sana Hamisi wanaposikia neno Konde Gang, basi msanii wa kwanza wanamwaza Hamisi pale. Na back in the days kidogo kuna vitu vilitokea Hamisi. Nadhani watu wengine watakuwa wanajua, lakini kwa ambao hawajui pia nafikiri labda tutawafahamisha, au sio? Hivi unahisi kitu gani ambacho kilisababisha Hamisi mpaka sasa hivi hauko na Harmonize?
Mimi nafikiri kitu ambacho kilisababisha, hakuna kwanza kilichosababisha, kwa sababu naamini wakati wa Mwenyezi Mungu ndo sahihi, na kitu kama sio riziki yako basi sio riziki yako tu, na kama wakati wako utafika basi hakuna wa kuzuia. Mimi nafikiri mimi pia wakati wangu siku moja utafika na mimi nitakuwepo pale.
Lakini Harmonize alipostigi bwana kipindi cha nyuma sana, aliweka Insta story akasema kwamba new young boy in a Konde Gang. Tulionaga ile Hamisi na ulikuwa umevaa t-shirt ya BSS.
Ya nilivaa t-shirt ya Harmonize ile.
Ya Harmonize ilikuwa uno.
Cha kwanza nipende kumshukuru Harmonize na nipende kushukuru uongozi mzima na watu wote ambao wanaamini mimi wamefanya leo niko hapa. Lakini kitu kikubwa mimi nafikiri kwamba siku moja, unajua kila kitu kinaenda na wakati, na kila kitu wakati wa Mungu tunasema ndo sahihi. Kwa hiyo wakati wangu utakapofika na mimi nitakuwepo pale, na wish kuwepo pale siku moja.
Lakini tunawasiliana nao Hamisi.
Siwezi kuzungumzia sana ile swala, lakini nafikiria siku moja nitakuwepo pale.
Siku moja labda maybe tutakuwepo pale. Sasa hivi kuna introduction ya Akili, lakini pia kuna Chidi pale Konde Gang. Familia imeongezeka kwa kiasi chake. Kama tulivyoona. Hivi unahisi Ibraah kwa mtazamo wako wewe, lakini ukipenda utanijibu pia, usipopenda unaweza kaacha kunijibu tukaendelea na vitu vingine. Hivi unahisi kuwepo kwa Kili na Chidi kunaweza ukaua muziki wa Ibraah?
Mimi siwezi kuelezea kwa upana kwa sababu mimi naamini kila mtu ana riziki yake na kila mtu ana mashabiki zake, na mimi naamini wote wanachokifanya ni vitu vizuri. Kwa hiyo siwezi kulielezea kwamba kama itaua ama itapandisha au itashusha. Mimi nafikiri wao wenyewe ndio wana majibu sahihi ya masuala haya.
Ibraah si mwanao, lakini mwanao.
Sana.
Ndugu kabisa.
Jua mimi Ibraah napiga naye story sana Ibraah. Yaani mara nyingi nikikaaga na Ibraah napigaga story afu siwezi kuacha kumuongelea Hamisi. Kwa sababu back in the days kidogo na mimi niliwahi kupiga story na Ibraah. Baada ya kusikia zile skendo skendo na nini nikasema kwani Ibraah si mwenetu? Nikaenda kupiga naye story na mimi ili nijue kwamba ile issue ilikuwa ni kweli au sio kweli. Ibraah yeye anasadiki kabisa Hamisi uliwahi kuishi naye. Ya Ibraah alitokaga kwao Buza akaja kuishi kwenu. Kuna watu hawajui hii story Ibraah, nani Hamisi.
Ni kweli, lakini kitu kikubwa kwamba mimi nampenda Ibraah na ni ndugu yangu ambaye nawasiliana naye siku kwa siku. Lakini
Hadi sasa hivi mnapiga story fresh kabisa.
sisi ni ndugu kabisa. Kwa hiyo cha kwanza tu mimi nampongeza kwa nafasi aliyoipata na alipofika pale. Kikubwa tu juhudi zake na maarifa ndizo zitakazomfikisha pale ambapo yeye anatarajia kufika, lakini mimi naendelea kumwombea siku moja Mwenyezi Mungu amfikishe pale ambapo nafsi yake inahitaji kufika. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Hivi mkipigana simu waga mnaongea nini?
Sisi ni ndugu, unaweza tukaongea hata mambo ya familia tofauti na mambo ya muziki. Kabisa.
Lakini kitu kikubwa ambacho kila mkiongea tu lazima akwambie bwana Hamisi, zingatia hichi mwanangu, ni kitu gani hicho?
Kitu kikubwa ambacho mimi naongeaga naye na mara nyingi watu tunashauriana ni kwamba kuwa sawa, ishi na watu vizuri, wapende watu, fanya kazi kwa bidii, na wewe siku moja utafika ambapo unatarajia. Ni hivyo, na mnaambia basi kaka nawe fanya utafika. Kwa hiyo mimi nafikiri ni hivyo tu waga tunavyozungumza.
Tukiachana na muziki, kuna kazi nyingine ambayo tushawahi kufikiria kuifanya?
Nitakuwa muongo kwa sasa hivi kusema ni kazi ipi ama kazi ambayo nishawahi kufikiria kuifanya.
Bado kabisa. Sisi dream zetu hadi sasa ziko kwenye muziki.
Hapana, nachokimaanisha ni kwamba siwezi kuzungumzia ni kazi gani ambayo mimi nafikiria kufanya ama kufanya tofauti na muziki, lakini ninaamini pia
Hata kuishi tu kwamba mimi ile kazi ningeifanyaga ile.
zipo, lakini hatuwezi kuelezea kila kitu hapa.
Kuna moja hivi nimeiona Hamisi kama anauza nyanya. Ile ni kweli Hamisi?
Ile ni kweli kwa sababu ni kwetu Kigamboni ambapo mama yangu mimi anafanya zile kazi za kuuzauza nyanya na mimi ndio huwa nafanya kwa sababu nilisimama katikati ya mambo ya muziki, niko kule Kigamboni kwa sasa hivi. Unafanya fanya zile shughuli za kuuza nyanya. Unajua kikubwa tunafanya ili kupata kile kidogo na tunajichanga, tunafanya nyimbo, tunajichanga, tunafanya nyimbo. Ndio maana hata nyimbo zangu utoaji umekuwa ni mchache kwa sababu bado ile sijapata ile nguvu.
Pale tunapoendaga kumsaidia mama kufanya zile biashara, ni kitu gani ambacho Hamisi anatuambia?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kupitia mimi pale sasa hivi wateja wanaongezeka kwa bei mkubwa pale. Kwa hiyo mimi nawapenda watu na napenda kuishi vizuri na watu.
Bana, how do you feel pale ambapo uko mtaani na unakutana na mwana anakuambia da, yule mwana ashafeli yule. Yule pale bwana hatoboi tena.
Yeah, watu wanaongea hivyo na maneno yao ni mengi. Sasa hapo nikuta mimi nauza nyanya nyumbani Kigamboni. Kwa hiyo wanasema oh, ushafeli, muda kuja nanunua pale gengeni, ana huko anakuambia ushafeli. Kawaida yanachoma, lakini unabidi uyazoee na pia unabidi ujifunze pia kupitia watu hivyo.
Labda leo hii labda kama wanapewa tu chance Hamisi, kuna mwana labda anataka kuchukua kupeleka labda abroad, maybe South Africa na nini, tunaweza tukaenda.
Kama ni mtu sahihi inawezekana, kwa sababu kila kitu kinawezekana tu kwa wakati wa Mungu.
Tusaini mtu gani?
Yaani mtu sahihi nazungumzia kwamba vile labda mtakavyozungumza, vile mtakavyokubaliana, basi ni mtu sahihi endapo utamkubalia.
Bana, kupitia D Exclusive ya Duma TV, kitu gani labda cha mwisho ambacho tunapenda kuambia fans wetu na kitu gani ambacho hatupendi kuona fans wetu wanatufanyia?
Siwezi kusema ni kitu gani na kitu gani, lakini kitu kikubwa mimi nawapenda sana sana, wasiache kunisupport, na pale ninapokwama waweze kunikwamua, pale ninapokosea basi waweze kunirekebisha, kwa sababu ninaamini bila wao ama bila ninyi ambao sasa hivi wananiangalia siwezi kufika huko ambapo mimi natarajia kufika. Kwa hiyo nawapenda sana, wasisahau kutazama nyimbo yangu ya Umesahau, wasisahau kusubscribe kwenye channel yangu.
Kigoma kwanza, Kigoma kikali kile Hamisi tulishushia wapi? Tulitoka da?
Hamna, siwezi kuelezea ni wapi, lakini ni kujichanga changa tu hivyo kidogo nachukua na.
Gari kali nini bebe ilikuwa imesimama ile Hamisi.
Asante.
Watu wakaona kichupa gani cha Hanscana cha nani?
Director Otieno, Director Otieno.
Mwanao sana yule.
Ni bro, ni ndugu yangu ambaye yeye na watu wake basi pale wanapoweza ndo wananisupport.
Lakini kichupa cha gharama sana tulishoot.
Ndio cha gharama, ndio maana nikasema ni bora tu Kigamboni nauza nyanya kule najichanga pale napoweza, basi naingia studio kurekodi pale napoweza. Kwa kweli, kwa sababu mimi sina uwezo hata kwenda studio kwenda kurekodi, sina uwezo hata kwenda kushoot video hata
Kuna vitu vingi ambavyo raia wanampendea sana Hamisi, na moja kati ya hivyo vitu bwana ni sauti yake. Mwana ana talent, ana kipaji, lakini changamoto kubwa sana imekuwa ni kupata wale sponsors, kupata wale managers ambao wanaweza wakaja wakasimamia muziki wake naye akawa msanii mkubwa kama kina Diamond, kina Harmonize na wasanii wengine Tanzania. Bana, watu wa Hamisi wanapendaga vile unavyoimbaga vile. Ile nyimbo yako unaipenda ni nyimbo gani?
nyimbo ipi ya zamani au nafasi.
Ile ya zamani. Watu wakisikiaga hiyo nyimbo ndo kama wanamuona Hamisi.
Asante. Napenda nipate la unafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah mama, rohoni naumia, hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe wewe, huenda kumbe roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo mama, rohoni naumia, ae.
Bana, huyu hapa ni Hamis BSS, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Usisahau kusubscribe Duma Online TV, lakini pia usisahau kuangalia zile full interview zote za kijanja ambazo tunakuwa tunakuwekea pale. Bana.
D X Cross.